Leo tutaenda kuzijua aina sita za wanawake wanaopendwa zaidi na wanaume, na aina ya sita ndio iko very interest. Mwanamke atakayekuwa na hiyo aina ya sita, I say huyo atapendwa na wanaume kama mwendawazimu. Hakuna mwanaume atakayetaka kumwacha. Kwa hiyo nakuomba baki na mimi hapa hapa ujue aina ya kwanza mpaka ya tano na mpaka ya sita ambayo ndio inaenda kukusaidia zaidi. Naitwa Mombeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Karibu. Kama bado wewe ni mgeni katika chaneli yangu hii ya Mbeki TV, basi naomba usubscribe chaneli yangu ili uwe miongoni mwa watu wanaonisupport, lakini pia usisahau kubonyeza kikengele unachokiona hapo. Hicho kikengele kitakusaidia wewe kila ninapoposti video yangu, basi huo unaletewa taarifa kwamba Mbeki TV leo wameposti somo jipya. Twende katika aina ya kwanza kati ya aina sita za wanawake wanaopendwa zaidi na wanaume, na aina ya sita ndio iko very interest, na kuomba ubaki na mimi mpaka mwisho. Aina ya kwanza ni yule mwanamke asiye na makuu. Hii ni aina ya yule mwanamke anayeishi kutokana na mazingira. Ni aina ya mwanamke anayeishi ndani ya kipato chake ama kipato cha mwenzake. Ni mwanamke mwenye kuridhika asiye na tamaa. Ni mwanamke asiye mshindani. Ni mwanamke asiyejitazama yeye binafsi. Ni mwanamke ambaye umepata pesa ya kutoka outing, sawa. Hatujatoka outing, sawa. Leo siku imeenda vibaya, sawa. Kesho siku itaenda vizuri, sawa. Mume wangu hajanigonga siku miezi sita wiki, sawa. Mume wangu kanigonga, sawa. Ni mwanamke yuko very focused na malengo yenu ya pamoja. Kwa hiyo ni yule mwanamke ambaye mlipo ndipo atakapoishi yeye na mtapanga mambo mazuri ya kesho. Huyu mwanamke hutomuona na complain vitu ambavyo mumewe hawezi kuwajibika navyo. Hutomuona analalamika juu ya maisha walionayo na mwenzake. Always atakuwa aware na situation itakavyokuwa katika maisha. Aina ya pili ni mwanamke mwelewa. Mwanamke mwelewa atawavutia wanaume wengi sana, lakini atawafanya wanaume wengi wabaki na yeye, kwa sababu ni nadra kupata wanawake waliokuwa waelewa. Mwanamke mwelewa ni yule mwanamke ambaye ni msikivu, ni mwanamke mwenye kufuata miongozo, ni mwanamke asiye na gubu, ni mwanamke ambaye sio mropokaji, ni mwanamke mwenye kutafuta suluhu kila kwenye changamoto na sio mchochea kuni kwenye changamoto. Usishanielewa eh? Ni mwanamke anayemuelewa mumewe akiwa na hasira afanye nini, akiwa na furaha afanye nini. So unajua wapo wanawake wanaweza kuwaendea wanaume zao, mume wangu akiwa katika situation usimsumbue na situation hii. Mume wangu akiwa katika hii hali usimsumbue na hali hii nyingine. Kwa hiyo ni wale wanawake ambao wanakuelewa moja kwa moja, lakini hatakuwa mtu wa visasi, hatofanya vitu kwa sababu wewe ulishamfanyia basi naye akavifanya katika namna ya kuona kawaida ama katika namna ya kulipiza kisasi kukuumiza na wewe pia. Hatakuwa mwanamke wa namna hiyo. Lakini wanaume tunapenda mwanamke muelewa kwa sababu wanaume hatujaumbwa katika namna ya kujieleza sana. Si tunaweza tukamwambia mke wangu nisamehe, na kweli tukamaanisha inatosha, nisamehe. Kwa hiyo mwanamke muelewa atapendwa sana. Ndio maana hapa nawashauri wanawake mjitahidi kuwajua wanaume zenu, kwa maana mkiwajua mtajua namna gani mnatakiwa muwaendee ili kuweza kuishi maisha yenye furaha yasiyo na mitikisiko. Aina ya tatu ya mwanamke anayependwa zaidi ni mwanamke ambaye sio mjivuni. Hata uliingia kipato chake, pengine labda ni mwanamke mwenye kipato kizuri, mwenye kazi nzuri, mwenye nafasi nzuri, hiyo haitakuwa sababu ya kujivuna ama kutaka kuwa juu ya mwanaume. Hata uliingia uzuri wake, pengine ni mwanamke mzuri sana ambaye wanaume wengi wanamhitaji, wanaume wenye fedha wanamhitaji, lakini yeye hatochukulia hiyo kama silaha ya kuonyesha kwamba unajua nini, mimi nimekufanyia hisani tu kuwa na wewe. Wapo wanaume wa maana zaidi yako wanahitaji na nimewaacha kwa sababu yako. Kwa hiyo hatakuwa mjivuni wa namna hiyo ya kukushusha thamani kwa sababu wapo wengi wanamtaka ama kwa sababu yeye ni mzuri sana. Pia wapo wanawake mimi wananishangaza, ni wazuri lakini the way walivyo they don't care about tako lao. Yaani hawajali kuhusiana tako. Mpaka unajiuliza hivi mwanamke anajua kama ana oo huyu? Yaani she don't care. Lakini wapo wanawake wana vindimu, wana vioo ndimu, lakini wanavyojishaua navyo my friend, mpaka unajiuliza hivi huyu angekuwa na oo kama yule duniani hapa tungekaa, ama huyu angekuwa mzuri kama yule duniani hapa tungekaa. Kwa hiyo ni wanawake ambao bado pia watumia uzuri wao katika namna ya kujiona wao ndio wao. Kwa hiyo Mwanamke asiye na majivuno pia ni mwanamke anayependwa sana na wanaume, na kwa sababu wanaume wanajihakikishia kwamba kumbe hata mimi siku maisha yakibadilika, huyu mwanamke nitakayebaki naye. Lakini pia usipokuwa mjivuni utaleta sifa nzuri kwa mwanaume wako. Mwanaume wako kila siku atakuwa anasifiwa, bwana, umechagua mwanamke mzuri sana, umechagua mwanamke mwenye heshima, umechagua mwanamke mstaarabu. Kwa hiyo hizi sifa pia zitaenda kumjenga mwanaume katika namna ya kuona yes, huyu ni mwanamke wa kuwa naye kwa sababu analetea sifa chanya katika maisha yangu. Na sisi ni mashuhuda, wapo wanawake ambao walikuwa very humble wakati fulani, lakini baada ya maisha kubadilika walibadilika. Walianza kunyanyasa wanaume, wanaanza kumuona mwanaume si kitu, kama kula mimi mwenyewe naweza nikajilisha, kama kodi mwenyewe naweza nikajilipia, kama kuvaa mwenyewe naweza nikajivalisha. Atakapopata uhakika wa kujitunza mwenyewe, anaanza kumdharau mwanaume. Ndio maana wanaume wengi wanaona nguvu yetu sisi ipo katika kipato, tusiruhusu mwanamke atuzidi kipato. Lakini sasa ukiwa sio mjivuni, mwanaume wako hatojali, hata kama ukiwa unafanya kazi unaolipwa mamilioni ya fedha, haitomuathiri kwa sababu anaamini mke wangu pamoja na kipato chake sio mjivuni kwangu. Kwa hiyo wanaume watavutiwa sana na wewe na watapenda kuwa na wewe milele. Aina ya nne ya mwanamke anayependwa zaidi na wanaume ni mwanamke mvumilivu. Unajua maisha hayabaki kuwa vile vile nyakati zote. Tutapitia nyakati tofauti, milima na mabonde. Tutapitia nyakati ambazo tutakosana, tutagombana sana. Tutapitia nyakati tofauti katika maisha. Lakini mwanamke mvumilivu atatuhakikishia kwamba anaweza akazivuka nyakati hizo. Na sio tu kutuhakikishia, atatuonyesha kwa namna gani tunaweza tukazivuka pamoja hizo nyakati. Kwa hiyo ni mwanamke yule ambaye anaweza akamshika mkono mwenzake katika nyakati ngumu na kumtia moyo na kumuonyesha kwamba nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka tutakapopata ufumbuzi wa nyakati hizi ngumu. Hatakuwa sehemu ya kumpa ugumu mwenzake. Kwa hiyo mwanamke mvumilivu ni mmoja wa wanawake ambao wanapendwa sana na wanaume. Sawa sawa, eh? Aina ya tano ya mwanamke anayependwa sana na wanaume ni mwaminifu. Sasa uaminifu upo aina nyingi sana. Watu wengi wanachukuliaga uaminifu ni ile hali ya kutomsaliti tu, lakini uaminifu upo katika aina nyingi sana. Hata kuwa msiri, kuna mambo atakuweka wazi kama ya kibiashara, kama ya kifamilia, kama ya namna anavyofikiri. Kuna mambo mengi atakuwa mwazi kwako. Hata kuwa ni ule mtu wa kukuongelea nyuma ya mgongo wako ama kufanya vitu nyuma ya mgongo wako. Kwa hiyo atakuwa open katika kiasi ya kwamba hakuna kitu atakachokuficha katika maisha yake. Atakuwa mtu ambao sio kukufanya uwe na maswali mengi juu yake. Unajua tupo na wanawake ambao wanatupa maswali mengi. Hatujai kuwafumania, hatujai kuona akitudanganya, lakini mwenendo wao wa maisha unatufanya sisi tuone kwamba huyu kama kutusaliti anatusaliti, ila tu hatujai kumfumania. Huyu kuna mambo ananificha ila bado sijai kuyajua. Huyu kuna mambo yanaenda kinyume na mipango yetu ila sijai kujua. Kwa hiyo hata kuwa mwanamke akupa maswali katika namna hiyo. Nikuhakikishie leo wapo wanawake wanaamini kabisa huyu mwanaume nile naye ana wanawake zaidi ya mmoja. Na wapo wanawake wanaamini kabisa huyu mwanaume nile naye yuko na mimi tu. Ndivyo hivyo hivyo hata wanaume pia na sisi tunajua kabisa huyu mwanamke sipigi peke yangu, wapo wengi tunapiga. Lakini kwa sababu sijamfumania nafunga mdomo wangu. Lakini utakapopata mwanaume ambaye atasema huyu mwanamke pamoja na uzuri wake, pamoja na kipato chake, pamoja na vile alivyo smart, na uhakika nipo mimi peke yangu. Mwanaume akijisikia hivyo anajisikia vizuri sana. Ndio maana nasema hiyo ni moja ya sababu ya mwanaume kuvutiwa sana na mwanamke mwaminifu, kwa sababu mwanaume hataki kuwa na stress nyingine katika maisha. Acha maisha ndio stress, sio na wewe pia aliyekuchagua, aliyekuamini wewe ndio ukamstress. Kwa hiyo mwanamke mwaminifu ni mmoja wa wanawake wanaopendwa sana sana na wanaume. Sasa twende kwenye aina ya sita ambayo nilikwambia iko very interest, na wanawake wa namna hii watapendwa, watapendwa, watapendwa tena. Aina ya sita na ya mwisho mwanamke anayependwa zaidi na wanaume ni supportive. Ni mwanamke msaidizi kwa mwenzake. Neno usaidizi ndio lilikuwa wazo mama la Mwenyezi Mungu katika kumuumba mwanamke. Sasa mwanamke msaidizi ni kwamba kaendana na neno la Mungu. Kama umeendana na neno la Mungu, binadamu nani apinge? Kwa hiyo msaidizi. Na ndio hapa napenda sana kuwashauri wanawake, lazima uelewe mwanaume wako anajihusisha na nini, mwanaume wako anapenda vitu gani, mwanaume wako ana malengo gani ama ana maono gani, ili wewe ukawe msaidizi wake wa kuyafikia hayo maono, ukawe msaidizi wake wa kumshauri na wa kumguide katika namna ya kuhakikisha anafikia hayo maono. Ukijua kazi gani anayoifanya, hata kama wewe hujui kuitekeleza hiyo kazi, utaelewa ushauri wa kumpa. Tupo na wanawake ambao hatujawahi kukaa nao chini kuzungumza juu ya kazi zetu tunazozifanya. Hakuwahi hata siku moja kuzungumzia kwa namna gani nifanye nini, niboreshe nini katika kazi yangu ili nizidi kufanya vizuri katika kazi yangu. Mara zote tupo na wanawake ambao kazi ni ya kwako, ila mimi nataka mahitaji yangu yaende kuwa sawa. Ni ile nilosema wanawake wa binafsi. Yaani kwamba mimi nataka tu gauni iwepo hapa nyumbani, chakula kiwepo tu hapa nyumbani, mambo yangu yaende sawa. Hajali kuhusiana na utafutaji wako, hajali kuhusiana na kazi yako, hajali kuhusiana na maboresho ya maisha ya kazi yako. Na mbaya zaidi, wapo wanawake wengine wanabeza kabisa kazi anayofanya mumewe. Sio, unanielewa kwamba hiyo kazi gani bwana, wewe unafanya kazi gani? Upo na mwanamke ambaye hakubaliani na kazi unayoifanya. Trust me, hauwezi kuendelea na hiyo kazi, ama hauwezi kuendelea na mwanamke. Uchague moja, ubaki na kazi ama ubaki na mwanamke. Na ukikubali kubaki na mwanamke, hiyo kazi jua haitoenda popote wala hutofanikiwa na hiyo kazi, kwa sababu msaidizi wako hayupo tayari kukusaidia katika ile eneo. Na kama utaamua kwa kuendelea na hiyo kazi na kuboresha, basi lazima uachane na mwanamke, ama mwanamke ndio abadilike kupitia hii video ama kupitia mazungumzo yenu, aanze kuelewa kwamba yeye ni msaidizi kwako. Kwa hiyo acha leo kuchukia kazi ya mumeo anayoifanya. Ni mpekua maji taka, ni mbeba takataka, ni mpiga debe, ni dereva bodaboda, ni whatever atakachokifanya. Na kuambia, ukiweka mkono wako ama nguvu yako katika kazi yake, ukamuomba Mungu na ukawa mshauri wake, msaidizi wake, hiyo kazi itafanikiwa sana. Tumeona watu wametoka kuanzia chini na kupanda juu na wanawake zao. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na mwanamke very supportive. Na kama wewe ulikuwa supportive kwa mumeo, ulikuwa ni msaidizi mzuri kwa mumeo, even if akija kufanikiwa hataweza kukuacha. Na kama akiweza kukuacha, hatobaki katika hayo mafanikio. Trust me. Umemtoa kuanzia chini, mmefanikiwa pamoja, kesho amekuwa mkubwa, anadhani kwamba anaweza kuishi bila wewe. Trust me, laana yako itakuwa ya haki na ya kweli, itamfikia. Anakuacha wewe leo, baada ya muda hiyo kazi hatakuwa nayo, baada ya muda hizo fedha hatakuwa nazo, baada ya muda hiyo nyumba, na kuna muda unaweza ukafika hata uhai asibaki nao. Kwa hiyo unaweza ukajifikiria kwamba naweza nikamsupport mwanaume wangu, lakini baadaye akanigeuka. Trust me, nguvu ya wewe kumsaidia mwanaume wako ni kubwa. Wanaume sasa hivi wamepevuka, wana akili. Atachuma na yule, atakula na yule alichuma naye juani. Wapo wanawake atatokea huko juu juu, atataka kula naye katika mafanikio, lakini trust me, kama wewe ndio ulichuma naye, una nafasi kubwa ya kuzungumza naye tena, una nafasi kubwa ya kumuelewa na kumuelewesha, kwa sababu atakusikiliza zaidi kuliko atakapowasikiliza wao waliokutana nao katika mafanikio. Kwa hiyo sifa ama aina ya sita ya mwanamke atakayependwa sana na wanaume ni yule supportive. Mpe mbinu mwenzako za namna gani anaweza kufanikiwa. Mtie moyo pale anapojisikia kushindwa, msupport. Kama mimi nafanya mambo ya mitandao ya kijamii, nategemea kuwa na mwanamke ambaye atakuwa na uelewa mdogo juu ya kazi yangu. Na hata kama hana uelewa lakini kazi yangu anaijua, bado atajifunza vitu kupitia kazi yangu kwamba okay, kuna haja ya kushare linki na marafiki zangu waone kazi ya mume wangu. Kuna haja ya kumshauri mume wangu juu ya mada anazozianzisha, basi na mimi nimpe mawazo ya namna gani ataweza kuwafundisha zaidi watu wanaomtazama. Basi nimpe mawazo namna gani atakavyoweza kukuza akaunti yake ya YouTube. Lazima namna nimpe mawazo namna gani ataonekana, tabia gani za kuacha. Ni lazima awe mwanamke ambaye anaweza akawa na uwiano na mimi katika kitu ninachokifanya. Hiyo ndio namna bora ya kutengeneza bond na uwiano mzuri katika mahusiano. Ukiwa wa namna hiyo, kwa nini mwanaume asikumisi? Kwa nini mwanaume atake kukupoteza wewe wakati wewe ni msaidizi wake wa moja kwa moja? Tunaajiri watu kutusaidia vitu kama hivi, lakini leo tukiwa na wewe pembeni ambaye unafanya vitu ambavyo tungetakiwa kuajiri wengine, tutakuwa very proud. Kwa hiyo hizo ni aina sita za wanawake wanaopendwa zaidi na wanaume. Nataka uniambie katika aina hizi sita, wewe upo katika aina gani? Wewe ni mwanamke wa aina gani? Wapo wanawake wamebahatika wana hizi sifa zote sita. Wapo wanawake wamebahatika wana sifa mbili, wengine wana sifa moja. Lakini nataka uniandikie katika comment hapo. Je, wewe ni miongoni mwa aina hizi sita za hao wanawake ama wewe haumo kabisa? Niandikie katika comment, tutazungumza mambo mengi sana, lakini naamini hii video imekusaidia na kuweza kutazama sasa unawezaje ukabadilika na kuwa miongoni mwa aina hizi sita za wanawake kwa kuchukua hizi sifa zote ama kuchukua baadhi ya sifa ambazo unaweza ukazimudu Na nakuhakikishia zitakuletea matunda mazuri sana katika mahusiano yako. Video itakayofuata nitakutajia aina 5 za wanaume ambazo pengine wewe unaweza ukaona hangaika kujua mwanaume wangu ni mtu aina gani, simuelewi. Video inayofuata nitakwambia mwanaume wako ni mtu aina gani na namna gani unaweza ukaendana naye na ukaweza kumuelewa na mkawa pazuri zaidi. Hii leo nilikuwa nakwambia aina 6 za wanawake wanaopendwa zaidi. Natumai umejifunza mengi. Kama bado hujasubscribe, naomba usubscribe. Hadi wakati mwingine tena, naitwa Mwombeki Crispin, ni mwalimu na ni mshauri wa masuala ya mahusiano. Bye bye.